Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa ni kwamba Naseeb Junior ameweza kumfollow Diamond kwa mara ya kwanza na ameweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kitu kama hiki kimeonekana kuwashangaza wengi sana, kuona Diamond, no, kumuona Naseeb Junior akiwa amemfollow Diamond. Na tunaona ni vizuri baba na mtoto wakawa ni marafiki katika mitandao ya kijamii hasa huko Instagram. Sasa kitendo ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch, maana hii account inaendelezwa au inakuwa run na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo sasa akaweza kumfollow Diamond Platnumz. Sasa kama unavyojua ni kwamba unapofanya kitu hasa ni maarufu, kuna wengine wanapenda, wengine hawapendi. Sasa ilivyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch alipochukua simu yake akamfollow Diamond, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba alikuwa anataka labda pengine followers au vitu kama hivyo, lakini sidhani kama ilikuwa ni lengo ni hilo, kwa sababu tunaona kwa muda mrefu kidogo tunaona Diamond Platnumz ni kama alikuwa bado hajapata follower kutoka kwa Naseeb Junior, au sio? Sasa ingawa ye Diamond aliweza kumfollow Naseeb Junior, yani ukienda kufuatilia katika ukurasa wa Diamond tunaona kama ameweza kumfollow Naseeb Junior, lakini Naseeb Junior alikuwa bado hajamfollow baba yake. Kitu kama hicho ndio maana tukaona kumtagi, lakini ni kawaida tu kwa mtoto wa star kama Diamond, haina tatizo lolote, atamtagi ipo siku moja anaweza kumtagi. Sasa mmoja akasema kwamba alivyoona mwanae kapostiwa bila caption, ikabidi mtoto amfollow baba yake ili atagiwe, au sio? Kwa hiyo Diamond alichokifanya akamposti mtoto bila caption. Sasa kiukweli ambapo amemposti mtoto bila caption ni kitu ambacho kimeweza kuwachanganya timu Zari. Unajua hawa ninazungumzia ni kama wanyama wa porini, fisi. Baada ya mnyama kufariki, mzoga ukibaki, basi yeye anakuja kusafisha kabisa, au sio? Wenyewe akasema kwamba alikuwa anataka hapo atagiwe. Atagiwe, labda alikuwa anataka labda tag na vitu kama hivyo. Sasa mkisema kwamba kwani aliamfollow, mbona anataka, kumbe anataka followers kwa mwanae, au sio? Haya, mwingine sema kwamba the picture with his father will be reposted then deleted again and unfollow later on. Kwamba inawezekana kwamba picha hiyo itakuja kufutwa. Yani Diamond baada tu ya kuweza kumposti Naseeb Junior, huko siku za baadaye atakuja kuidelete, au sio? Haya, mwingine sema earth is hard Tanasha is confused element. Haya jamani. Hata anatania. Mwingine sema so after birthday ata unfollow tena. Hii ni kukosa kazi ya isei. Unfollow, follow, unfollow, silly girl, block kwa hii. Kwamba kwani usiblock tu. Mkisema ana akili za kitoto, alafu mimi waga na washangaa. Kwani ukigombana na baba mtoto wako ni lazima umu unfollow kwenye peji ya mtoto? Kwenye peji ya mtoto alafu mkielewana una mfollow. Mkisema she has to because she there and papa needs a birthday gift. Haya bwana. Mwingine sema kwamba they never get tired to press button of unfollow and follow. Aki this young generation wako na haya bwana. Mwingine sema back again me waiting for the party for the twins. Mwingine sema alimblock baba yake, imekuwaje tena? Au alivyoona hatagiwe akaona amo unblock amtoe ile block, au sio? Mkisema labda akamtumia message akaedit post ya kumtagili juu amefollow tena. Pugi ilibidi amwambie kuwa ametagi wrong account. Tunakumbuka ile Shedela ambapo aliweza kutagiwa katika wrong account. Ni kitu ambacho kiliweza kumkera sana Hamisa Mobetto. Mwingine akisema kwamba hivi unajua wana mawasiliano, Hanscana alisema ile nyimbo iliyochuja Diamond alimpigia Donna aende akawe video queen inaanzaje? Du jamani. Anasema kwamba ana mawasiliano na Hanscana, au sio? Kwa hiyo aliweza kumpigia Donna aende akawe video vixen katika video inaanzaje. Sasa watu wamekuja kusema sasa watu wenye mawasiliano kwa nini wakachukua screenshot ya picha ya mtoto ndio aposti, na kwa nini ashindwe kuanza kumtagi ndio maana abonyeze follow button kwenye page ya mtoto?
Nasema huwezi kuwa na mawasiliano na mama mwanao kisha uchukue screenshot uposti bila hata caption. Hiyo propaganda. Haya. Nasema jamani, hiyo tena usiku mwingi watu tunakesha zenji kama kimezaa kitu. Mwesema been following him since sometimes back. Hapa ni wewe ulilala kidogo. Mwingine anasema kwamba wa kazi ipo, anataka afanyiwe party this time. Ndio hayo mapepe yote, wacha tuone yataishia wapi. Mwingine anasema papa is stupid. What does he want from a small girl like Francia call him daddy? Akisema kwa anataka matatizo. Mwingine anasema kwamba sababu apate hela ya kufanyia mtoto her birthday. Mwingine anasema kwamba haya, kwa hiyo ndo mambo yaliweza kutokea. Kwa hiyo baada ya Naseeb Junior kuweza kumfollow babake, watu wanasema kwamba aliweza kumfollow akamblock hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kufanyika, au sio? Kwa nini uwezi kumfollow tu jumla au kumblock tu jumla ikajulikana tu? Kwa nini ameweza kumblock na pia baadaye ameweza kumtoa block, ameweza kumunblock, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe ni kama hajapendezwa na vitendo vya Diamond, ndio maana aliweza kumblock. Lakini sasa hivi tunaona siku ya birthday tunaona ameweza kumtoa ile block na pia ameweza kumfollow. Sasa wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na maoni ya Team Zari ambao wanasema kwamba Diamond ameonekana kumposti Naseeb Junior bila caption na bila kumtagi, na tunaona wakati ilikuwa birthday ya mzee mzima Dylan, tunaona ni kwamba tunaona Dylan ni kwamba aliweza kupostiwa lakini bila kuweka akaunti ambayo ilikuwa ina yani jina la akaunti yenyewe ilikuwa ni uongo, yani Diamond aliweka jina la uongo ambalo sio lenyewe, na baadaye kaedit akaweka fresh. Kwa hiyo tunaona Diamond bado hajafuta picha ya Naseeb Junior na ameweka pale bila caption yoyote. Na tunaona tumeona comment nyingi sana, watu wameweza kutagi, watu wameweza kuandika vitu, kuzungumzia vitu vingi sana. Kwa hiyo kuhusiana na swala zima la Diamond kumposti Naseeb Junior bila caption, wewe naomba udondoshe maoni yako hapo chini na pia uniambie una maoni gani kuhusiana na hili, kwa sababu mji una mambo mengi. Nitakuletea story kali kabisa. Kitu ambacho hutakuja kuamini ni kwamba Diamond ni kama na Tanasha kuna mambo mazuri ambayo yatakuja kutokea hapo baadaye, kwa sababu kitendo tu cha Tanasha Donna Oketch kuweza kumunfollow, kitendo cha kumunfollow tu na Diamond na pia tena kuja kumfollow ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond kuna ukaribu ambao upo kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo cha msingi, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani.